Yes, mambo ni aje mtazamaji wa Carrymastory TV. E bana, hii hapa ni nyingine tena ambayo pia tunakusogezea vizuri sana kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Na leo bwana tuna hii hapa ambayo pia imetrend sana kwa asilimia kubwa kwenye kupitia mitandao ya kijamii. Fahamu pia Instagram sasa hivi ni ya moto sana, au sio bwana? Huu ni moja kati ya washikaji ambao pia na trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya ile vuguvugu la Uchebe na Shilole, au sio? Sasa kuna picha ambazo pia zilisambaa. Mshikaji wetu hapa by the way pia anafahamika kama Rommy, yeye alitrend akionekana na Shilole. Sasa comment zikawa nyingi sana, watu wanahisi kwamba mshikaji ana date na Shilole. Sasa yale maswali ambayo pia tulikuwa tunaulizana mimi na wewe, majibu yake tuko nayo hapa hapa kupitia mshikaji. Sasa tuna story nyingi sana na mambo ni mengi, muda ni mchache. Mzee wangu nakwaje?
Poa ndugu yangu, mambo vipi?
Uko fresh?
Bwana, mimi niko poa. Niambie.
Rommy 3D eh? Niko sawa.
Baddest photographer.
Bwana bwana bwana. Bwana tayari AK zimeanza kuongezeka.
Ah, hiyo ni AK yangu ya zamani. Wateja wangu wengi wananiitaga baddest. Oh yeah.
Rommy Isa vile vile.
Romy?
Isa au?
Romy Isa, oh yeah.
Ndio jina lako halisi kabisa.
Yeah, that's my name. I know, jina langu mimi halisi naitwa Rajabu.
Jabu.
Yeah, oh yeah.
Kwa jina. Tuko vizuri. Anyway, by the way, hongera sana. Nimeona unafanya kazi nzuri sana kwenye upande wa picha. Nimeona picha zako, nimefuatilia sana kwenye social media Instagram. Ni career yako na imani sio? Ni muda mrefu ulikuwa unafanya hiyo kazi au umeanza kufanya juzi kati baada ya kukutana na wasanii?
Ah, mi long time, ni muda mrefu, watu wanaojua wananijua kwa sababu mimi nilianza kwanza kushoot movie. Nimeshoot movie karibuni na wasanii karibuni wote, movie nyingi. Kipindi kile movie ziko moto. Baada ya hapo ndivyo movie zika drop kidogo. Kwa ndo nikakimbilia kwenye picha, nikawa napiga photo, ni muda mrefu sana. Ah.
Okay. By the way, mimi nilikuwa nakuona una role sana na Shilole kwa asilimia kubwa kipindi kile tulikuwa tunakutana tunapeana hai na nini, lakini sikujua kama wewe ni official videographer au mpiga picha official wa Shilole. Mlianza kufanya kazi lini?
Oh yeah, mimi na Shishi tumeweza kufanya kazi recently, sio muda mrefu sana kwa sababu zamani nilikuwa nampiga picha kama tu mteja mwingine. Romy, njoo njoo nipige picha kwenye vitu vyake, kwenye nini, bali kwenye saluni, makeup na nini, au nguo anataka kutangaza, maana unajua ni ambassador wa vitu vingi. Nampiga picha siku moja moja. Lakini sasa baadaye akaona nahitaji kuwa nampiga picha binafsi ambaye atanikavia matukio yangu yote, kwa sababu kuna vitu nahisi anataka yeye kufanya huko baadaye. Kwa hiyo vingi vinahitaji picha na video ya. Yeah.
Sawa, official baada yalikuja kuanza kufanya naye kazi baada ya kuachana na aliyekuwa mmewe, si ndio?
I know, what, mbona hata kipindi yuko na mumewe ndo tulikuwa kwenye hizo negotiation ya kuweza kuelewana. Baada ya hapo ndo tukadondoka sign, lakini baada ya kuachana na mumewe ndo kazi sasa zikaanza ile rasmi na nini and yeah, oh yeah.
Kwa nini ilianza baada ya kuachana na mumewe rasmi kabisa? Kwa nini msifanye kabla kipindi kile?
Wakati tupo katika maelewano, yani I mean, katika makubaliano sasa jinsi ya kusaini mikataba na nini, bado alikuwa yuko na mumewe. Lakini bahati mbaya kabla hatujafika katika mwisho sasa wa makubaliano, wao ndo wakawa wameshaachana. Kwa hiyo tukaendelea tuna process yetu, tusingeweza kuacha eti kwa sababu yeye ameachana.
Okay. Nataka kusikia majibu yako sahihi kabisa. Picha zako zimesambaa kwa asilimia kubwa, mnakuwa mna hug, sometime mmepiga picha sehemu ambazo mnakula bata, like niliona Tanga kama sijakosea, mlikuwa mnasema mnapata chakula pamoja. Sasa watu wakawa na connect dot, maybe labda Shilole baada ya kuachana na aliyekuwa mumewe Uchebe, sasa hivi wewe umekuja kureplace ile nafasi. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka kupata majibu kutoka kwako. Ni kweli sasa hivi wewe ni official mtu wa Shilole na mko kwenye mahusiano?
Oh yeah, ukweli ni kwamba Shishi sio mwanamke wangu. Shishi ni bosi wangu, ameniajiri, tunafanya kazi pamoja. Comment za mitandao, huwezi kuwalaumu watu kusema wanachokiwaza katika vichwa vyao, kwa sababu mara nyingi Instagram bwana, wao wape picha tu, caption wanaandika wenyewe. Kwa hiyo labda mimi ninachohisi watu wana connect dot kulingana na kwamba labda wameona Shishi alikuwa na mumewe ameachika, mbona ghafla hizi picha? Mbona kati kwa mumewe alikuwa hawezi na kufanya picha kama hizi, ndio understand? Sasa watu wanakuwa wanaunganisha tu matukio. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho, tunapiga tu picha kama mtu yoyote anaweza kupiga picha na mtu mwingine yoyote. Mimi napiga picha na msanii yote na nina picha na wasanii wengi. Hivyo, lakini kwa sababu Shishi sasa kwa muda huu ni amekuwa ameni sign official kwa muda mrefu na kuwa na yeye, kwa lazima picha zangu mimi na yeye ndo ziwe nyingi katika mitandao ya kijamii. Lakini
Picha za kukumbatiana?
Haya, kwani wewe huwezi kupiga picha na Shishi umemkumbatia? Kwani kukumbatia mtu ni dhambi?
Kipindi kile yuko na mumewe, mbona hukupiga naye picha mmekumbatiana?
Unajua mtu anapoolewa kuna kuwa na sheria na kanuni za ndoa yake. Kwa labda sheria na kanuni za ndoa Zilikuwa hazijamruhusu kwa muda huo. Maana huwezi jua mumewe alikuwa na wivu kiasi gani labda. Lakini sasa hivi ameachika, inamaanisha yeye ni free soul, anaweza kupiga picha na mtu yote, kukumbatiana naye, hata kufuata kufanya chochote. Hivyo. Yeah.
Sawa. Naona kama zali nakuangukia hivi, mashabiki wanatamani sana uingie kwenye mahusiano na Shilole. Hautamani kuingia kwenye mahusiano na Shilole?
No. Sitamani, ingawa ikitokea siwezi kukataa, kwa sababu unajua in real sense Shishi ni mwanamke mpambanaji. Kwa na dunia sasa hivi jinsi ilivyo, watu wanapenda wanawake wanaopambana. Kwa hiyo unapopata mwanamke kama huyu ambaye anapambana na wewe mwanaume pia ukapambana, basi plus plus mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo na siwezi kusema eti niongee uongo eti kwamba nitakataa. Siwezi kukataa kwa sababu kwangu itakuwa kama bahati, ndugu yangu. Oh, yeah.
Sasa hizi bato ambazo pia zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na niliangalia pia kwenye Instagram yako, niliona uliposti video clip ambayo inamuonyesha mshikaji wako Prince HD. Kuna clip ambayo alikuwa anazungumza, kama mlikuwa mnawasiliana fulani, mnazungumza kuhusiana na kwamba Uchebe by the way pia last time aliposti picha akisema kwamba yeye hapigi picha kwenye miti na anapiga picha kwenye yachi, au sio? Lakini pia Prince mshikaji wako yeye aliposti ile, I mean uliposti ile clip wewe akizungumza na mtu kwenye simu kwamba nyinyi huwa hamsubiri trip za matajiri, umeona ili mle bata. Sasa hizi bato zinakuja vipi mzee wangu?
Unajua niliamua tu kufurahisha tu genge na hivyo niliamua tu kuposti kama kujifurahisha. Lakini obvious kwa sababu hata yeye na huyo unayemsema ni kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba oh, sijui tunapiga picha kwenye miti, sijui na ile picha ukizingatia mimi nimo kwenye ile picha, kwa nikaona tu direct huyu ameni attack. Ningeomba picha tu yuko mwanamke wake mwenyewe ambaye wameachana, ningesema anyway. Lakini nikaona huyu direct ameni attack, kwa mimi nikaamua tu nitumie tu creativity yangu na mimi pia nitengeneze kitu ambacho natakiwa aone kwamba sawa tunapiga picha kwenye miti, lakini kamera zetu, laptop zetu, kipaji changu hatuvizii kwamba eti huyu anaenda kwenye birthday na mimi niende nikafanyeje, sijui umenielewa eh? Yani hivyo.
Sawa. Hapo hapo. Pia Lukamba ambaye pia ni videographer Diamond Platnumz pia aliposti siku moja kwenye shughuli ya mkewe Sesi kwamba yeye ana ya like alikuwa na kuinvite wewe utakuwepo kwenye ile shughuli, lakini mwisho wa siku ulicomment wewe kwenye ile post ya Lukamba ukadai kwamba sasa hivi uko gym. Shilole akaja kucomment akasema kifua bila hela ina huu.
Sasa Lukamba, unajua Lukamba na Shishi ni ndugu, ni marafiki wakubwa pia. Kwa hiyo nahisi waliamua tu pale kuzinguana zinguana kwenye zile
So, ile ilikuja baada ya Uchebe kujivimbia kwenye Instagram akionyesha kifua chake.
Kifua bwana, kifua unajua obvious, yani waliamua tu kuzinguana siku ile, lakini pia ulikuwa ni ujumbe tu moja kwa moja kwa kwamba tu kifua, huwezi kuwa na kifua kama huna kitu mfukoni, kwa sababu watu wengi unawezekana kwa uko busy unafanya vifua, wenzao wako busy wanatafuta hela. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa nahisi labda tu, lakini kulikuwa tu wameamua tu kuchangamsha na nini na nini vile, lakini hatukumlenga mtu ile direct. Yani Shishi hakumlenga mtu direct kwamba ni fulani ama nini, ana kusema.
Okay, kwa hiyo zile post zako hazimlengi direct Uchebe.
Kwa mfano ipi?
Kuna moja ambayo pia umeposti ukasema usipokumbuka unapotoka huwezi kufika unapokwenda, jifunze shukurani, wanaokupampu leo kesho watakuona kimeo. Afu baadaye uka hashtag ukaandika ushamba mzigo Ustaz Majungu. Umeona? Sasa nikasema Ustaz Majungu, ustaz gani ambaye tunamzungumzia hapa, Bwana Rajabu aka Romy?
Kiukweli haijaenda direct kwake, sijamwattack direct kwa sababu mimi nimeandika, unajua Instagram sometimes mtu anaweza kutumia kuelimisha, kufanyaje. Nimeandika tu watu waone, wajue kwamba lazima mtu ukumbuke ulipotoka, eh? Understand, eh? Ujue Mwenyezi Mungu amekutoa wapi na ulipo wapi. Kwa hiyo usijisahau kibinadamu ukaanza kudharau watu ambao labda walijaribu kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa mapenzi yao tu binafsi, understand? Kwa hiyo usitumie fimbo ya kuwaumiza tu kwa sababu umeshafika sehemu nzuri, kwa unaona wao takataka tena na nini. Obvious magomvi yapo kwenye mambo, kwenye maisha, mnaweza mimi na yeye nikakusaidia na tukagombana. Lakini isije ikatoa ile thamani ya kwamba basi hata lile zuri ambalo nimewahi kukufanyia wewe hulioni. Sijui umeelewa, yani ukawa mkatili kiasi hicho. Hiyo sawa, hiyo haiwezi kuwa sawa. Na ndio maana nimejaribu tu kuambia wenzangu, lakini hiyo caption ya Ustazi Majungu naitumia, hata picha yangu juu ukiona nimempost mtu mwingine kabisa anaandika tu Ustazi Majungu. Kwa labda ni vitu tu ambavyo mimi natamani na huwaga napenda tu kuviandika.
Sawa, lakini mimi sina uhakika na majibu yako. I think hii post itakuwa ilikuwa ni direct kabisa kwa Ustaz Majungu. Unahisi Uchebe anachokifanya kwa mitandao, kupitia mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo anamwataki Shilole, unahisi kwa mtoto wa kiume? By the way, alikuja hapa msemaji wa Insta Mwijaku akazungumza pia maneno mengi sana. By the way, tuliona ile clip. Unahisi ni sahihi kwa Uchebe ambacho anakifanya kupitia mitandao ya kijamii kama mwanaume mwenzake?
Mimi sioni kama anafanya jambo sahihi kwa sababu ni mtu ambaye mlikuwa kwenye mahusiano mpaka mkaoana. Kwa hiyo inamaanisha ndoa ni kitu cha heshima, kila mtu anatakiwa akiheshimu. Inapotokea ndoa imevunjika basi ivunjike tu kwa amani, au sio bwana? Na kila mtu afanye mambo yake. Sijui umeelewa, lakini sifiki hatua kwamba eti unaanza kucompare uliye naye sasa na wa zamani, sijui nimetoka sijui jeshini, sijui nimefanyaje. Ungekuwa kwa sababu watu tunajua, ungekuwa baba umekuwa jeshini umekaa muda mrefu tu umekaa, maana yake sio kwamba yeye ndo kamwacha Shishi, Shishi ndo amemwacha yeye. Sasa jeshi nani? Sijui umeelewa. Unajua ukiwa mbali vitu unakuwa vioni, lakini ukiwa karibu na Shishi unajua what's going on, kitu gani kinaendelea. Umeona bwana? Sasa unavyosema umetoka jeshini inamaanisha kwamba labda wewe ndo ulitaka kutoka, wakati Shishi ndo alitaka yeye kutoka. Kwa hiyo mimi naona tu vitu anavyovifanya ni vya kishamba, vya kishamba na ni utoto. Anachotakiwa tu yeye kufanya vitu vyake, atafute hela hivyo, yani atafute hela ili ajeze kutengeneza maisha yake na familia yake. Lakini sio kukaa kila siku kumuongelea mwanamke ambaye wewe umeshaachana naye. Ingawa mimi najua nini anachoogopa, na ndio maana mpaka kila saa anakuwa anaongea hivyo. Yaani mimi najua kitu gani kinachomuogopesha.
Kitu gani hicho?
Anaogopa sasa asipomzungumzia Shishi atafuatana nani kwenda kuhojiwa.
Kwa hiyo ni tagi, si ndio?
Yani hizo, yani yeye anatafuta tu pa kunini yani.
Matobo fulani.
Kama tobo fulani hivi. Sasa wafikia atamzungumzia nani? Wewe kwa mfano utaenda kumhoji akimzungumzia nani? Maana tuongee tu ule ukweli, reality.
Sana gereji yule.
Sasa gereji yake, mbona mafundi yote gereji uendi kwenda kuwahoji Sheikh? Sijui umeelewa? Kipo kinachokufanya uende ukamhoji au yeye aendelee kusustain ni Shishi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo inamaanisha kuna watu ambao wanampump, unatakiwa hivi, unatakiwa hivi, lakini mimi najua kesho kesho na kesho kutwa watu wengi wanamtumia kwa sababu ya faida zao binafsi. Understand? Sasa mtu ukiwa na IQ ndogo unaweza kuona kama labda mimi ndo nimefika. Umeona? Kwa hiyo yeye anatakiwa tu akae chini ajitafakari wapi wapi alikosea ili aweze kujirebuild vizuri. Hicho mimi ndo ninachokiona, lakini kusema unafuatiliza watu mikumbo na nini, ya hiyo issue haiwezi kuwa sawa. Wewe ni mwanamke ambaye umeishi naye, you have to respect her. Unatakiwa umheshimu na vitu vyetu vya ndani vibaki kuwa ndani. Lakini so no, haiwezi kuwa hivyo.
Okay. Wewe upo kwenye mahusiano?
No, mimi niko free tu.
Na hizi story ambazo zinapigwa mtaani, Rommy ana mke kabisa na yuko kwenye ndoa kwa muda mrefu na ana watoto. Hem, tuziweke clear hizi kwamba ni kweli Rommy uliwahi kuwepo kwenye ndoa au upo ndani ya ndoa?
Ukweli ni kwamba nilishawahi kuwa kwenye ndoa na mtoto mmoja anaitwa Raika. Lakini kwa sasa mimi niko mwenyewe. Unajua ni watu wanapenda tu kufanya vitu ambavyo, yani kuongea vitu ambavyo wao kiundani hawavijui. Unajua usione nyumba, lakini nyumba mabati yanaficha mengi ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndoa yangu ilikuwepo na ilivunjika kama ndoa nyingine tu ambazo zinavunjika. Hivyo kwa sasa tu niko mwenyewe, nimebaki tu nalea mtoto hivyo.
Na mliachana vizuri.
Tumeachana vizuri kwa sababu bado nalea mtoto wangu, napeleka mahitaji na kila kitu, yani kila kitu kipo sawa. Hivyo sasa wao watu wanaongea, wao waache wenyewe waongee.
Kwa maneno mengi yule Rommy ana mke na nini na kwaje sana anajisogeza sogeza kwa Shilole, ameamua amemtelekeza mke wake sijui na nini.
No, mimi siwezi kumtelekeza eti kwamba ni kwamba from nowhere nikae tu nimtelekeze mke wangu. Unajua hizi ni ndoa. Unajua unapokuwa umeoa ama kuolewa, ndani vitu vinavyoendelea ni nyinyi wawili ndo mnajua. Sijui umeelewa. Kwa mpaka ikifika hatua mmeamua muachane, pia ni nyinyi wenyewe mmeshindwana. Sawa? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuvunja ndoa ya mtu ama mtu kufanya ndoa ya mtu. Yaani ni mtu mwenyewe aliyeoa na kuolewa ndo ana uwezo wa kuvunja ndoa yao. Full stop.
Ikitokea leo Shilole na Uchebe wakarudiana, tutaweka wapi sura zetu?
Na ni mimi? Kwanza tu nikuweke sawa, hawezi kurudi.
Are you sure?
100%. Never ever.
Kwa nini unaongea kwa kujiamini kiasi hicho? Inaweza katokea kama Zari mara Uchebe akarudi hapa mkashangaa maisha mengine yakaendelea.
Hawezi, kwa herufi kubwa. Hawezi kurudi, never. Kwa hiyo mimi siogopi kwamba sio akirudi akifanya. Lakini anyway akirudi ni sawa, lakini mimi nataka tu nikwambie hawezi. Yaani
Muone kwamba mnaweza mkatengeneza kama kachukichuki fulani.
hamna cha chuki kwa sababu mtu kwenye ukweli lazima umwambie ukweli, lakini tu ni sikupe moyo, hawezi kurudi. Shishi hawezi kurudi, never ever.
Unajiamini?
Shishi huwa arudi nyuma. Wewe kwani tangu wewe ushawahi kuona time kwanza wewe angalia historia ya Shishi, wewe si unaijua. Kuna mahusiano yake yapi ambayo alirudi nyuma? Hakuna, eh? Hawezi kurudi.
Sawa, haina noma, lakini huu ushindaji wa hapa, mpiga picha anashinda mpaka ofisini kwa Shilole, hatuelewelewi hapa katikati mzee wangu.
Nadhani umekuta laptop yangu pale. Nilikuwa na edit, nafanya mambo yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa nimemaliza kuedit picha zake, muda sio mrefu naenda ofisini kwangu.
Sawa bana, yale ambayo pia nazungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii na I think pia inaweza kuwa ni dua njema kwako.
Bwana, hiyo dua njema na nawaomba Mwenyezi Mungu maneno yao hayo siku yao ya kweli bwana. Maana yake ndio hivyo. Tafuta utafanyaje?
Subiria tobo kwa hamu. Kama Uchebe alivyolisubiria kwa hamu.
Kwa kweli ndio hivyo kama unavyoona yeye mwenyewe vitu gani anavyovifanya. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ije iwe kheri kama maneno yanayoongelewa, lakini kwa sasa mimi na yeye nimpiga picha yake na yeye hakuwahi kuniambia chochote kiukweli, niongee tu ule ukweli, kuniambia chochote kama bana labda mimi natamani hivi ama vile, no. Mimi namuona tu anafanya mambo yake, ana sasa hivi namuona ana furaha zaidi ya siku zote. Kwa hiyo nazidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa furaha, kwa sababu Shishi ni mwanamke mwenye utu na huruma.
Sometimes huwa unaendaenda kule nyumbani kwake, si ndio?
Madale. Oh yeah, naenda.
Madale wapi kule?
I mean wapi Majoe?
Majoe.
Huwa naenda Majoe.
Mara moja moja, mida saa moja moja, saa 2 usiku hivi.
No, naenda asubuhi mara zote, tunaendaga asubuhi kule. Sometimes unajua Shishi anapenda sana sana kupika. Kwa hiyo anaweza tukakaa bana, tushapiga picha, naomba hizi picha tuende tukazieditie nyumbani, tunachukua na gang kabisa bwana, naenda kupika nyumbani, nawapikia mapilau manini, kwa tunaenda nyumbani kule. Tunapika, tuna edit zetu, si usiku tunarudi, tunamwacha na zake kwake.
Nanu alianzaga hivi hivi. Alikuwa ni producer, ma trend kaandikiane ngoma nyumbani. Mara yakawa yakuwa.
Bwana, sitaki kumuongelea huyo. Sitaki.
Bana, tumepiga story vizuri sana na moja kati ya watu ambao pia inasemekana kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye ni ambaye ni mrithi wa ndugu yetu Uchebe, lakini pia hizi story ambazo zinazungumza kwenye mitandao ya kijamii sio kweli. Asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia umefuatilia vizuri sana. Hii ni exclusive time kupitia Carrymastory TV. Naitwa Roger Mastory, nifuate kwenye Instagram vile vile kupitia hili jina la Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu anaitwa Brotherhood_255. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.